Story kuhusiana na swala zima la mirabaha imekuwa ni story kubwa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ushansoma? Tunafahamu kwamba serikali yetu iko macho sana kuhakikisha kwamba kila kitu kwenye upande wa burudani kinakwenda vizuri. Sasa baada ya kelele kuwa nyingi sana kuhusiana na swala la kuwepo kwa tuzo, umeona, kwa hapa Tanzania, basi serikali yetu sikivu ikawa macho kabisa kuhakikisha kwamba inalifanyia kazi hilo na limetimizwa. Na juzi umefanyika uzinduzi wa tuzo hizo pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa mikutano wa kimataifa, umeona, na by the way pia ikagawiwa pale mirabaha, umeona, kwa baadhi ya wasanii wachache ambao waliwasilisha usajili wao na vitu kama hivi hapo, umeona. Sasa I think kuna watu wengi ambao bado hawajafahamu swala zima la hii mirabaha ikoje au kuna taratibu gani ambazo zinafanyika na mpaka mtu kupata mirabaha na vitu kama hivi hapo. So nimeona majibizano tofauti tofauti ya watu mtandaoni wakizungumzia kuhusiana na swala zima la mirabaha, umeona, na kuna wengine wanaelewa, kuna wengine hawaelewi, so mambo yamezidi kuwa mengi sana. Mbali na hivyo tu, kuna wasanii pia ambao wamezungumza kuhusiana na swala zima la mirabaha. Kuna wengine wameonekana kama vile kulalamikia hivi kama wameachwa na vitu kama hivi hapo, umeona, na kuna wengine kulalamikia utafiti, umeona, kuwa mbovu. Miongoni mwa watu ambao wamelalamikia swala zima la utafiti ni pamoja na meneja wa Diamond Platnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Babu Tale, ambaye kupitia Twitter yake aliposti ujumbe ambao unasomeka: nia ilikuwa nzuri ila utafiti ni mbovu. By the way, tunafahamu kwamba Babu Tale ni moja kati ya wageni ambao walifika siku ya juzi kwenye uzinduzi wa tuzo ambazo zimezinduliwa pale, lakini pia alishuhudia swala zima la ugawaji au ugawiwaji wa mirabaha pale. Umeona, sasa Babu Tale anasema kwamba nia ilikuwa ni nzuri lakini utafiti ni mbovu. Miongoni pia mwa watu ambao wameonekana kubeza swala zima la mirabaha ni pamoja na Q Chillah, na yeye kupitia Instagram yake ameposti video akiwa anapika pale, umeona, sijui ni kuku yule, huku akizungumza kuhusiana na swala zima la mirabaha. Chukua time yako kuenjoy kwa kutazama hii video, lakini pia usikie kile ambacho alikuwa akizungumza Q Chillah, alafu then ni dropishie hapo maoni yako, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MIC, Mr. Storyteller Mwamba fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, bye.
Unaitwa mtokoto mrabaa.
Mtokoto mrabaa.
Ndio umekuja hivyo baba leo?
Leo nimekuja kama mtokoto mrabaa kwa sababu pongezi wale ambao wamepata, lakini najiuliza maswali, hii sheria au mswada utaboreshwa au yalikuwa ni mawazo tu ya watu wanne watano? Simaanishi ku disrespect, lakini najaribu kujiuliza mamangu,
Ndimu imekolea.
Najaribu tu kujiuliza mtu kama Lady Jaydee, Bichuka, kina Khadija Kopa hawa, Twanga Pepeta, kina Saida Karoli, TX Moshi marehemu, maskini Mungu amrehemu, miraba yao vipi?
TX Moshi.
Yani ni kwamba tu kazi zao zilikuwa zina usimamizi au pia hawakusaini au nashindwa kuelewa kwa nini mwingine achukue kingi alafu alianza achukue kidogo. Yani nashindwa kupata jibu, lakini